Katika historia ya dunia kuna mtu mmoja amevunja rekodi ya utajiri zaidi duniani. Amefikisha utajiri wa dola bilioni 800 mwaka 2026. E bana, hii pesa si ndogo kabisa, kwa sababu hatujaiconvert kwa pesa za Afrika, na tajiri huyu si mwingine ni Elon Musk. Ndiyo, tunafahamu kuwa Elon Musk ndio tajiri wa kwanza duniani, lakini mwaka huu ameishangaza dunia zaidi kiasi kwamba watu wanamfananisha na alien, kwamba Elon Musk sio binadamu wa kawaida, hawezi kuwa na kiasi hiki. Ripoti rasmi ya jarida la biashara liitwalo Forbes Real Time Billionaires List, hiki ni chanzo kinachofuatilia matajiri wa dunia, kinaeleza kuwa Elon Musk ameweka rekodi ya dunia kwa kufikisha utajiri wa dola bilioni 800. Kwa lugha rahisi inaeleza kuwa toka dunia ianze hakujawahi kutokea tajiri aliyewahi kumiliki utajiri anaomiliki Elon Musk kwa sasa. Na kwa haraka haraka tukikonveti hii dola bilioni 800 kwa shilingi za Tanzania tunapata kama trilioni 2000 na pointi zake. Oh guys, hii ni pesa mingi sana. Tangu nikupe mfano mwepesi ili ujue kwamba hii ni pesa mingi sana. Bajeti ya Tanzania kwa mwaka ni trilioni 40 mpaka 50 za Kitanzania, lakini Elon Musk peke yake ana utajiri wa trilioni 2000 za Kitanzania. Hiyo maana yake anaweza kufadhili bajeti ya Tanzania zaidi ya miaka 40 mfululizo peke yake. Yani anaweza kujenga maelfu ya hospitali, pia kujenga shule nchi nzima, kuweka barabara za kisasa kila kona Tanzania, yani kiufupi miundombinu yote na vinginevyo. I hope umeelewa ukubwa wa utajiri wa Elon Musk kwa huu mfano mdogo niliokupatia. Kwa nini nimeambia Tanzania na Kenya bado sijaiambia? Acha na Kenya niambie ielewe. E bwana, Kenya tukikonvert hii dola bilioni 800 kwa pesa za Kenya tunapata trilioni 120.9 za Kenya. Oh my God, yani utajiri wake anaweza nunua kitu chochote anachokitaka hapa duniani. Anaweza nunua skyscraper kama Burj Khalifa, ghorofa refu zaidi duniani kutoka Dubai. Pia anaweza nunua makampuni ya magari kama Ferrari, BMW, Ford na mengine, na tena anaweza kununua studio za filamu kama Warner Bros, Netflix pamoja na Disney, na bado akawa na pesa ya kununua michezo kama ya GTA, hasa GTA 6 itakayotoka mwaka huu, kwa sababu ni gemu mpya ambayo itaingiza pesa na vingine vingi. Hivi vitu vyote nilivyovitaja ana uwezo wa kuvimiliki kwa sababu utajiri wake ni ya level ya juu kabisa. Pia huyu mwamba amewazidi matajiri wenzake kwa kiasi kikubwa, yani mpaka waje kumfikia huyu jamaa atakuwa kawaacha mbali sana, na sijajua kama rekodi yake itakuja kuvunjwa, maana huyu mwamba ana makampuni maarufu makubwa kama Tesla inayounda magari ya umeme, SpaceX inayohusika na usafiri wa anga, yani ni kampuni inayotengeneza roketi kubwa zinazoweza kupeleka binadamu kwenye sayari nyekundu, yani ile sayari inayoitwa Mars, na anapanga kufanya test mission za kubeba watu mwaka ujao kuwapeleka Mars. Pia kwenye kampuni hiyo hiyo ya SpaceX ameunda satellite itwayo Starlink, ambapo hapo miaka ya juzi wengi tuliziona angani zinatembea kwa msururu, ambapo wengi hawakujua ni nini, lakini hii ni mojawapo ya satellite ya Elon Musk itwayo Starlink. Kazi yake ni kusambaza internet kila kona ya dunia, hata zile sehemu za mbali ambazo hazifiki internet. Unajua sisi wengi internet yetu kwa asilimia 96 tunatumia zile nyaya za fiber zilizopitishwa baharini, lakini Elon Musk kaleta satellite inayotembeza internet kwa kasi ya ajabu zaidi. E bana yani hapo hata Waarabu wamesalenda. Okay. Pia huyu mwamba ana kampuni iitwayo Neuralink inayojihusisha kuunganisha ubongo na mashini. Yani hii kampuni bana ni masuala ya neurotechnology, inaunganisha ubongo wako moja kwa moja na kompyuta, yani kama unavyoona vile Bluetooth, yani iko hivi, kunakuwa na chipu ndogo ambayo inawekwa ndani ya ubongo wako kwa upasuaji. Chipu hiyo inakuwa na nyuzi ndogo ndogo sana zinazosoma ishara za neva zinapotumwa na ubongo. Yani iko hivi, una kompyuta ina keyboard na mouse, hauwezi kuitumia kompyuta bila kutumia hivyo vifaa. Lakini sasa ukiwekewa hii chipu ya Elon Musk, una uwezo wa kuicontrol kompyuta bila kuishika, yani kwamba ingia hapa, nenda hapa, unakuwa unaiongoza kwenye ubongo wako. Na sio tu kompyuta, vifaa vyote vinavyotumia teknoloji, yani mpaka simu, unatuma meseji kupitia ubongo, hautoishika kabisa. Yani wewe uko nje, simu iko ndani, unatuma meseji yako kwa kufikiria tu. Na hata hapo unapoangalia hii video unakuta una like na kunifollow kwa kutumia tu ubongo wako bila kuishika simu. Pia huyu mwamba alinunua mtandao wa kijamii uitwao Twitter, ambao sasa hivi kaibadilisha jina unaitwa X, na ndio ambao wanaumiliki sasa hivi. Pia huyu mwamba tena anataka azindue simu zake ziitwazo Tesla zinazotumia mfumo wa jua. Hebu imagine simu zake zitakuwa na kasi ya intaneti gani? Kuhusu hizi simu nitazielezea zaidi, lakini vitu nilivyovitaja ni vitu mojawapo, ni vitu ambavyo vinamuingizia pesa mpaka sasa hivi anasimama kuwa tajiri namba moja duniani. So I hope umejifunza kitu. So mimi jina langu naitwa Max Prince, ningependa sana unifollow, like hii video. Nashukuru kwa pamoja na mimi, so nakuaga kama hivi, bye.